Yes, karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuangalia Kaskazini Mix kwa ajili ya trending deal zote zinazotrend hapa Bongo, East Africa na dunia kiujumla. I go by the name of Chapo 95 na kusihi usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kukufikishia habari zote zinazotrend. Hii ikiwa ni baada ya wewe kuweka bando alafu notification bell ikaja kwenye simu yako, basi ukapata vitu vizuri. Jambo ambalo nataka nikusogezee hivi sasa ni kwamba tunafahamu mapenzi na kazi ni jambo ambalo watu wengi huwa wanashindwa kulimudu, hasa kama mnafanya kitu fulani kwa pamoja. Lakini hii imekuwa ya tofauti sana baada ya Aika na Nalil kuwa katika mahusiano ya muda mrefu na kufikisha miaka 10 katika mahusiano yao. Sio kesi, kesi ni kwamba kuna baadhi ya mafanikio ambayo yamefikia hivi sasa tangia kuwa wapenzi, lakini pia kufanya kazi yao ya muziki. Jambo la kwanza, wameweza kusimamisha lebo yao inayofahamika kwa jina la Industries kupitia Navy Kenzo. Wamesimama na lebo imekuwa still. Kupitia lebo hiyo kuna msanii ambaye ametoka na anafanya vizuri katika game ya Bongo Flava hapa Bongo, anafahamika kama Rosary. Huyu ni rapa wa kike ambaye anafanya vizuri na nyimbo zake kadha wa kadha anazoendelea kuziachia. Sio kesi, kesi ni kwamba pia baadhi ya mafanikio ni wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume anayefahamika kwa jina la Goldie. Hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye amewashushia kupitia mahusiano yao. Sio kesi, kesi ni kwamba walishawahi kuahidi kwa mashabiki wao kwamba watajitahidi kujenga nyumba ya gharama kubwa sana ambayo inaweza ikagonga zaidi ya milioni 700. Sio kitoto baba lake, lakini hii ni kutokana na kazi wanazozifanya. Pia juzi kati wameachia ngoma yao ikiwa ni kolabo ya kwanza kumshirikisha Diamond Platinumz ambaye ni CEO wa WCB, anayefahamika pia kwa jina kama la Simba. Hivi ndivyo wanavyojiita ujamaa na mashabiki pia wana blaze kinoma noma. Baada ya kuachia ngoma hiyo na kuipandisha mjini YouTube, imetokea na mafanikio makubwa ambayo huenda Navy Kenzo hawajawahi kuyapitia katika historia ya muziki, kwani baada ya kuiweka yalichukua masaa machache tu kufikisha viewers milioni 1 na mpaka hivi sasa ina viewers zaidi ya milioni 1.5, yani milioni 1.5. Sio kesi, kesi ni kwamba watu wameendelea kuijaji video ya nyimbo yao inafahamika kwa jina la Katika, kwani imeendelea kubamba pande za Instagram, Facebook na sehemu nyingine ikipokea hashtag nyingi. Mafanikio haya yamewafanya Navy Kenzo kuendelea kuamini kuwa mafanikio waliyopata ni kutokana na ubora wa kazi zao, heshima, lakini busara na mambo ambayo yalikuwepo kati yao na Diamond Platnumz. Tunafahamu kipindi cha nyuma ilisemekana kwamba Navy Kenzo walikuwa hawaelewani na Diamond Platinumz, lakini hii ikaja kuoneshwa sio kweli baada ya Coca-Cola kuwapa dili ambalo ni kufanya korabo ya ngoma ambayo iliimbwa na Jason Derulo kama Coca-Cola Anthem Song of the Year ambayo ilitumika kwa ajili ya kombe la dunia lililopita nchini Russia. Beef lao baada ya kuisha wakaweka tofauti chini wakafanya kazi na haya ndo mafanikio yake. Je, Navy Kenzo na Diamond Platinumz wameungana na kufanya kazi pamoja kupitia lebo ya WCB? Hilo ni swali ama story ambayo imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii hapa Bongo na East Africa kwa ujumla, lakini Navy Kenzo walikanusha habari hiyo. Sio kesi, kesi ni kwamba kupitia Kaskazini Mix utapata habari zote. Jambo ni moja tu, na kusi usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kuwasha notification bell kwa ajili kwa kwanza kupata habari zote zinazotrend hapa Bongo na duniani kiujumla. I go by the name of Chapo 95. I sign out. Enjoy the good news.